Sasa kabla sijaendelea, ninaomba nimshukuru Mungu ili tuanze pamoja. Ninalitukuza mno jina lako Mungu, wewe mfalme, Baba wa mbingu na nchi, mweza wa yote. Ninasema asante kwa ajili ya nafasi na zawadi nzuri ya siku ya leo ambayo umetupa, kutupa afya zetu, hali ya hewa nzuri, nuru ya ajabu ikatuangazia mchana kutwa. Mungu katulinda na kututetea na mengi mno, na katika haya yote umetufanya kuwa washindi na hata kuiona usiku huu ambao tena umetukusanya wanao kuwekwa kwenye hema yako, tukapate kulitaja jina lako, kulitukuza na kukuita we Mungu wetu. Lakini mfalme wa majeshi, tukajifunze yale ambayo umekusudia. Baba, kwa ulimi huu na kinywa hichi ninakusihi ukaonekane kusema nasi. Mfalme Mungu, ukaonekane katikati yetu, ili yote yakawe kwa utukufu wa jina lako Yesu, ninaomba, amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Basi nitaomba uniazime masikio yako kwa muda ili tuende. Somo letu ni shukrani kwa Mungu. Somo letu likiwa kama shukrani kwa Mungu. Mimi nitasema mshukuruni Mungu, na tuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu, nitayapitia kwanza, halafu tutaendelea na somo. Kwa mwaka huu na siku miezi ambayo imepita tumekuwa na mambo mengi, lakini tunahitaji kumshukuru Mungu kwa unahitaji kumshukuru Mungu kwa kuepusha na mauti na uangamivu wa aina yoyote. Unahitaji kumshukuru Mungu kwa sababu kwa namna nyingi, sio tu kwa sababu umefanya mema, lakini umepita au nimepita kwenye mambo mengi ambayo yangeniangamiza au yangenipoteza, lakini Mungu amekuwepo na ameweza kuniokoa au kukuokoa katika hayo. Kwa hiyo una ya kumshukuru Mungu. Lakini utamshukuru Mungu kwa hatua ulio nayo kiroho na kimwili pia, kwa sababu toka mwanzo umeanza, kuna hatua kadhaa katika mwili ambazo umezipitia na rohoni pia. Utahitaji kumshukuru Mungu kwa sababu katika yote uliyoyapitia kimwili na kiroho, Mungu alihusika na akaonekana. Amina. Na pia utamshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako na ndugu zako, kwa sababu katika mwaka toka tumeanza kwenye familia zetu tumepata wengine wameugua, wengine wamepata accidents, ajali, lakini Mungu katika hayo yote ametuponya, kutulinda na mpaka kutuweka sasa tuko tukiwa wazima wenye afya na nguvu, hata leo tupo. Kwa hiyo tunahitaji kumshukuru kwa hilo pia. Lakini tutamshukuru Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania na kisiwa cha Zanzibar. Tukiongelea taifa la Tanzania manake pamoja na Zanzibar ikiwemo. Kwa hiyo tutamshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania yote ambayo pamoja na Zanzibar hii, na kumshukuru Mungu kwa ajili ya taifa, manake kwenye taifa letu liko na mambo mengi. Kwanza tumekuwa kwenye uchaguzi ambao tumeona kila mtu anasema mimi sijafanyiwa haki. Kwa hiyo na tunakwenda kwenye uchaguzi mwingine ambao ni mkubwa, na kwa sababu imetokea changamoto ambazo tumeziona na zinaweza zikawa zimeumba mambo fulani, lakini tunamshukuru katika hayo pia kuwa tumepita salama, na tunatarajia na hata uchaguzi mkuu unaokuja basi Mungu atafanya, tutafika na tutamaliza salama. Amina.
Amen.
Sasa ninaomba tuangalie kwanza neno shukurani. Mungu ni pekee anastahili sifa, na Mungu anastahili sifa kwa sababu hajawahi kufanya kitu ambacho amekikosea, na akiwa kama ni Mungu hajawahi kufanya kitu chochote ambacho amekikosea, manake Mungu ni mkamilifu.
Kwa hiyo anastahili sifa zote, na akiwa kama anastahili sifa zote, huyu huyu Mungu ndiye anayestahili shukurani zote. Na kwenye maisha yangu na yako tujifunze kama maandiko yanavyosema, tushukuru kwa kila jambo, kwa sababu kila jambo ambalo umelipitia ukiwa kama ni mwamini wa Mungu, mara nyingi linakuwa ni makusudi ya Mungu. Chochote unachokipitia yanakuwa ni makusudi ya Mungu, waidha kukuvusha, kukusogeza au kukutengeneza. Kwa hiyo kwa namna yoyote, chochote unachokipitia ukumbuke kuwa yuko Mungu, na huyu ndiye anayestahili kupelekewa. Kama ni sifa basi zote, kama ni shukurani basi zote. Mungu mara nyingi tunapishana na uwepo wake kwa sababu tunafikia wakati wa kumlaumu Mungu au kumlalamikia Mungu. Kwa uhalisia wa Mungu, Mungu anatakiwa ashukuriwe tu, lakini sio alalamikiwe. Na kama hapa tunaposema mshukuruni Mungu, maana yake tunahitaji kumshukuru Mungu kwa kila pito tulilopitia. Wengine tumepitia magumu magumu sana. Wengine katika huu mwaka toka umeanza hakuna hata gumu moja ambalo mtu mwingine kati yetu hapa kuna wengine wamepita kama vile anatoka kwenye Kitonga vile milima ile ya Kitonga ile kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 hajapitia lolote. Hii nayo ni neema pia. Lakini unaweza kuwa hujapitia hivyo, lakini kwa namna nyingine, waidha mwaka uliopita ulipitia kwenye changamoto ambazo zilikuwa ni kama umekaa kwenye moto. Kwa hiyo usisahau kuwa Mungu ni Mungu wa namna zote. Amina.
Amen.
Usije tu ukapokea mepesi ukasema hapa ndipo kwenye Mungu, lakini ikifika magumu unasema hakuna Mungu. Hapana, Mungu yupo kwenye magumu, lakini yupo palipo laini. Ayubu anatufundisha kuwa wakati mwingi Ayubu alikaa akiwa mzima, lakini alipewa mali, akapewa watoto wengi, akawa na furaha na watoto wake na familia yake na mali zake nyingi zote. Lakini ili uwe mkamilifu kama tunavyojifunza kwa Ayubu, Mungu hakumwacha tu Ayubu, japo kuwa maandiko yanasema Ayubu alikuwa ni mkamilifu na mwenye haki. Lakini shetani alikwenda akaona, hapana, wewe unaona huyu mkamilifu na mwenye haki wako, lakini sio huyu, ni kwa sababu umempa yale pale, unaona huyu ndio maana anakukumbuka. Huyu kwa sababu umempa vile pale ndio maana anakukumbuka. Sasa hebu niachie kwanza, alafu nimkoroge kidogo uone kama bado anakutegemea. Kwa hiyo usifikirie Mungu ni wa namna ya kukutetea tu bila kuangalia wewe uko na vipi. Amekuumba, una vitu ambavyo automatically unajitegemea kwa ulinzi wako kabla ya yeye kukulinda. Sijui kama hapo utanielewa vizuri. Yaani Mungu ndiye mlinzi wako mkuu, lakini ukiwa kama mwanadamu kuna vitu ambavyo automatically umeumbwa navyo asilia, niseme Kiswahili, ambavyo kwa asili yake tu umeumbwa navyo, hivyo vinakusaidia wewe. Yaani wakati mwingine kwa mfano kuna kitu ambacho kinahitaji utumie akili. Sijui kama tuko pamoja. Kuna vitu ambavyo vinahitaji utumie akili, sio kuomba. Maombi ni muhimu sana, ni muhimu kuliko kingine chochote, lakini kuna vitu ambavyo havihitaji maombi, vinahitaji uitumie akili yako tu ili ufanye. Naongeaga mara nyingi, Hivi pesa inatafutwa kwa maombi au kwa akili na kujituma, si ndio? Sasa ukipiga magoti hapa unapata pesa. Kuna vitu ambavyo kama mali Mungu kashabariki toka kabla hatujaumbwa. Sijui kama tuko pamoja. Kwa hiyo hivi vitu kama namna hii ni vitu vya kupiga hesabu tu. Sasa hivi mimi nimetoka darasani na sasa hivi nilipo hapa ninahitaji niende nikafanye kazi nilipwe mshahara. Ninahitaji nibebe kindoo cha matunda niuze. Hii hapa ni akili. Na unapofanya hivyo, pale ndipo maandiko yamesema nitabariki kazi za mikono yenu. Na hizi baraka tayari ulishakuwa nazo. Yaani ni kitendo ya wewe kwenda kutekeleza tu. Mungu anakuwa tayari ameshabariki. Amina. Sasa kama hautofanya kazi alafu useme Mungu tu ataniletea. Nilimkutaka mtu mmoja akaniambia, watu wawili nimekutana nao kwangu mimi wamekuwa kama waajabu kidogo. Mwingine ameniambia yeye hataki kutumia simu. Kwenye dunia ya sasa hivi ya teknolojia, yeye anakwambia mimi sitaki kutumia simu kwa sababu nikitumia simu ni dhambi. Simu ni dhambi. Jamani, simu sio dhambi. Matumizi ya simu ndio uwe makini nayo. Amina. Mwingine anakwambia mimi kwa sababu ni mchungaji basi sitaki kufanya kazi yoyote. Nisameheni, mimi nitapiga kazi. Haleluya. Mimi nitapiga kazi na ninapiga kazi. Sasa kuna vitu ambavyo unahitaji tu kutumia akili ili vitokee na matokeo. Lakini kuna vitu ambavyo unahitaji kumwomba Mungu vipate matokeo. Mfano, tunahitaji kufanya kitu fulani, tunamweka Mungu ili kile tunachokwenda kukifanya kifanyike kwa urahisi, kwa mapenzi yake na kibali chake. Amina. Kwa mfano, hata hizo pesa, Baba, ninakwenda zangu kazini, sio nakurupuka tu asubuhi. Kurupuka usiana wa uso, asante Yesu kwa sababu umeniamsha. Iombee kazi yako, iombee miguu yako inapokwenda iwe imebarikiwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Yaani usisahau kuomba baraka asubuhi kabla hujatoka. Amina. Ili Mungu atangulie katika kile unachokwenda kukifanya. Yaani abariki kile unachokwenda kukifanya. Ni muhimu sana. Sasa tunapoongelea habari ya shukurani, shukurani ni maombi muhimu na yana nguvu kuliko maombi ya namna nyingine yoyote. Shukurani inageuza kilichokuwa hakitakiwi kuwa kinakuwa. Mfano, hujapata chochote katika maombi yako katika mwaka mzima, labda umeomba ombi fulani halijakuwa. Sasa ili kupishana uhalisia huo, ili kupishana na kama kuna kizuizi chochote, mshukuru Mungu kuwa asante kwa sababu nimekipokea, japo hujakipokea. Sasa iweke imani kuwa umepokea, yaani usibaki kuwa sijapokea ukaanza kulalamika. Hapana, usilalamike, isipokuwa sasa pokea katika imani, halafu mshukuru Mungu kuwa umepokea. Katika ile shukurani, kipimo cha Mungu anaangalia imani yako, unashukuru vipi wakati hujapokea? Maana yake sasa inabidi aamshe malaika waingie kazini. Nyinyi si mnaona yule kijana yule binti yule anashukuru kabla ile imezuiziwa pale, hebu achie milango ile pale, unakuta milango imefunguka kwa sababu tu umemshukuru Mungu in the opposite way, kuwa asante kwa sababu najua haya ni yangu, asante kwa sababu nimepokea, asante kwa sababu mimi ni mzima. Yaani hujakuwa mzima, labda kwa mfano ni mgonjwa, hujakuwa mzima, lakini wewe unashukuru kuwa mimi sasa ni mzima kwa jina la Yesu. Ukikiri ushindi siku zote unakuwa mshindi. Haleluya.
Amen.
Ukikiri ushindi siku zote unakuwa mshindi. Sasa hebu tuangalie kwenye hichi kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16.
Sura ya 16 mstari wa 34. Mtu mmoja asome pale.
Amina. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:34 inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nanyi niendelee?
Endelea kidogo.
Nanyi mkaseme, E Mungu wa wokovu wetu, utuokoe, utukusanye kwa kututoa katika mataifa, tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanye shangwe sifa zako. 36 Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele na hata milele. Na watu wote wakasema amina, kwa kumuhimidi Bwana.
Amina. Maandiko yanasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Shukurani zina mpango mwingi katika Mungu, lakini pia katika mwanadamu. Wea, kama ukipewa kitu halafu kuna maneno matatu nafikiri muhimu sana kati yetu wanadamu. Kuna karibu, kwa heri na hodi. Manne na asante. Kama huna moja katika hili, wewe una tatizo. Yaani kama unaingia kwenye nyumba halafu upige hodi, wewe ni lazima watu wengine watasema akili zako hazina akili. Kwa mfano, huwezi kuingia kwenye chumba cha dada bila hodi, si ndio? Lakini pia kwenye mlango mkubwa tu huwezi kuja tu ukaja ukafika kuingia. Ni lazima useme wenyewe, au sivyo? Wanajua kabisa kama huyu mtu anakuja. Sasa kuna mtu mwingine hajuagi kusema hodi, na ndio maana ni muhimu sana kama tukiwa na watoto tuwafundishe kuamkia. Kuna watoto wetu sisi hapa wenyewe hapa hawajui kuamkia. Sasa hii ni shida. Hivi ni vitu muhimu sana. Sasa tunapoiongelea shukurani kwa Mungu, manake tunahitaji kwanza kumweka Mungu kama Mungu. Ni pekee ndiye anayestahili kushukuriwa katika yote. Umelala njaa, mshukuru Mungu, kwa sababu ungekula labda ungekula msumari. Kwa hiyo vile umelala njaa, mshukuru Mungu kuwa umepata nafasi ya kulala njaa. Kuna wengine akilala njaa ana complain, analalamika, huwa nimelala njaa. Yaani mtu anapenda awe ameshiba ameshiba. Mwingine anataka tu awe na hela siku zote za siku zote, akikosa 3,000 mfukoni anaona da, yani hii siku ya leo sijui siku ya leo, yani hii siku ya leo kaa sio mimi kabisa. Sasa watu wa Mungu, ili tumuone Mungu ni lazima tukubaliane na Mungu ya kuwa yeye ndiye mwenye makusudi yetu yote. Ninachokiamini mimi nikiwa kama mimi, siamini kama shetani ana mamlaka na chochote juu ya maisha yangu. Hiyo siamini, isipokuwa Mungu akiruhusu chochote kinaweza kikatokea kwangu. Na hii najifunza kutoka kwa Ayubu. Ayubu alipotaka kwenda, shetani alipotaka kwenda kwa Ayubu, hakwenda tu, lakini alienda kuuliza kibali kwa Mungu.
Na Mungu akamwambia nenda, kwa sababu anamjua. Unajua Mungu anajidai sana kwa wewe. Sijui mnalijuaga hili. Mungu anajivunia sana wewe. Sasa kwenye kujivunia kwake anayaachia majaribu, anaachia mitihani, anaachia wakati mwingine vitu vigumu vije ili upate kukua na kukomaa, kumjua kuwa Mungu anaweza kufanya yaliyo rahisi, anaweza, na yaliyo magumu anaweza. Ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kama tutapokea tu yaliyo mema kama Ayubu alivyosema, huyu atakuwa sio Mungu. Lakini ni lazima tupitie katika magumu, halafu tupitie yaliyo mepesi. Na hapa ndipo tunapomwona Mungu. Mwingine ndio maana napendaga sana kumkumbuka babu yangu. Babu yangu alikuwa akiumwa, yeye anasema Mungu kanikumbuka. Lakini mwingine akiumwa anaanza kuangalia kwanza, juzi alikuja nani, alipita juzi nilikutana na nani? Juzi unaanza kupiga mahesabu na wazee wa watu na mabibi wa watu na vijana wa watu, unaanza kumtafutia hivi juzi hapa Raheli alipita hapa aliponipa ule mkono. Hivi ule mkono kwanza niliona kama alikuwa na maji maji. Yule si sahihi kabisa. Unaelewa eh? Kwa sababu umeshindwa kuamini kuwa Mungu anaweza yote, unaanza kumwekea Raheli nisamehe mdogo wangu, unaanza kumwekea Raheli kuwa amekufanya kitu fulani. Nakwambia hivi, mwenye Mungu siku zote anakuwa na confidence. Mwenye Mungu siku zote yaani ukimjua Mungu ni lazima uwe na confidence. Kwa sababu unapokaa na Mungu kwenye uvuli wa Mungu, ni lazima kwenye kile kivuli kule kunakuwa na joto la kimungu, na kwenye joto la kimungu lazima kunakuwa na kitu ambacho hofu ndani yako inaondolewa, inakaa pembeni. Unakaa kama shujaa. Mtu yoyote mwenye uwepo wa Mungu ni shujaa.
Amen.
Na kwenye mapito ya namna yoyote anapopita haogopi, haingii kile kitu, hofu ndani yake hakimo. Kwa hiyo hata kama nilipopitiwa nyumba yangu imechukuliwa pale, imewekwa pale na ile imewekwa pale, alafu mzee kaja akaniambia hiyo bado hiyo trailer. Mtu mwingine angepiga magoti, lakini nisikilizeni nikwambieni kitu. Napendaga sana kumtambua Mungu kuwa Mungu anaweza yote kuliko hakuna mchawi, hakuna mwanga, hakuna yeyote. Hii nimemwona Mungu katika haya. Ukiingiza hofu, wote hapa tushawahi kuwa na watu tuliopigana nao hasa mashuleni. Wote hapa. Lakini mimi nishawahi kumpiga mtu mkubwa kuliko mimi. Na nilimpiga kwa staili moja. Nilianza kumchimbia mkwala, wewe mimi nitakubonda wewe. Nakwambia nitakubonda wewe. Hapo akaniangalia akaona hichi kidogo vipi hichi? Nikamwambia mimi nitakubonda wewe, wewe mcheki hivi hivi, mimi nishacheza kung fu hivyo. Sasa kaniangalia, sasa sinamchimbia mkwala kwanza. Na shetani ndivyo anavyofanya kwenye maisha yetu kama hatuna habari. Shetani anakuchimbia mkwala kwanza. Alafu ukianza sasa hapa sijui wataniloga, unajiloga mwenyewe alafu unasema amekuloga. Hakuna anayekuloga kama sio mwenyewe. Ukiingiza hofu tu ushakwisha. Lakini ukisema hapa hakuna mtu kulogwa wewe. Hapa yuko Yesu. Ukitamka neno yuko Yesu alafu ukachukua ile imani ya kuwa wewe hamna mchawi wala hamna mambo. Yesu anakufunika na ule utukufu na kuambia hivi, unakaa kwenye mvuke fulani, wanapokutafuta hawakuoni.
Amen.
Hii ni asili ya Mungu, wanapokutafuta hawakuoni. Ndio pale mnajua ninapokuambia geni siku zote, kama utaona mtu anakuchukia alafu bila sababu, sio tu kuwa hana sababu, anayo sababu. Lakini sasa tuna tatizo letu linakuja hapa.
Kama wanadamu, sijui ni kwa sababu ya udhaifu wetu, lakini tusiendekeze udhaifu sana. Hebu tusimame kama wale mashujaa. Mashujaa wenye kulishika na kulijua neno la Mungu na kumjua Mungu kuwa yeye Mungu ni Mungu aliyeumba mbingu, akaumba ardhi, akatengeneza bahari. Na hii mbingu mtu mmoja hajawahi kutokea akasema hii mbingu nimeona nguzo ziko sijui Yerusalemu, nyingine ziko Afrika Kusini. Sijawahi kumsikia mtu anaongelea habari ya nguzo. Huyu Mungu mwenye uwezo wa namna hii ndiye Mungu aliyekuumba na akasema kwa pumzi yake wewe unaishi.
Amen.
Unapomwamini Mungu yupo, na ni kweli Mungu, watu wa Mungu, Mungu yupo. Mungu yupo. Yaani huyu Mungu tunayemwongelea, Mungu yupo.
Amen.
Yaani kama kuna watu wengine wanakutisha, sijui wanakwambia huyo Mungu sijui wewe Mungu umemwona wapi? Mungu yupo na unamuona kila siku kwa sababu uko naye kila saa.
Amen.
Yaani anakupa pumzi, anakupa usingizi. Hakuna mwanadamu anayeweza kukupa usingizi. Otherwise wakupe nusu kaputi ile, nusu kaputi ni nusu kaputi eh?
Yes.
Yes. Sasa nusu kaputi ile pale sio usingizi. Ile pale sio usingizi, yani wanakulazimisha sasa. Ni sumu ile. Lakini yuko rafiki yangu mmoja hivi. Sio rafiki wa rafiki lakini rafiki. Aliugua toka utoto wake, hakuwahi kuugua awe ana kumbukumbu ya kuugua. Akaugua yuko na miaka 65. Alafu akakaa hospitali wakamwekea oxygen kwa masaa matatu. Alafu akadai dola 3,500. Dola 3,500 kwa masaa matatu. Sasa ndugu zake wakawa hawana zile pesa, wakamsubiri yeye mwenyewe apate fahamu ili wampe ile bili. Amenyanyuka amepata fahamu, wakampelekea ile bili. Masaa matatu, alafu ana miaka 65. Kavuta hali ya hewa hii ya Mungu miaka 65 yote hajawahi kulipa shilingi moja. Alafu masaa matatu anaambiwa dola 3,500, akaona ujinga huu. Akaanza kulia. Vipi unalilia nini? Huu ni zuru, hii ni dhuluma hii. Yaani masaa matatu dola 3,500. Wakati mimi navuta hewa ya huko nje ya Mungu alafu sijawahi kumlipa Mungu. Kwa hiyo Mungu nimlipe nini? Unaelewa kitu fulani hapo? Kuna vitu ambavyo tunaweza tukafikia sehemu fulani tukasema yani sijui kama tunaishi maisha gani, lakini Mungu ametupa kila kitu bure.
Amen.
Amina. Amen.
Na yani gharama yake sisi, gharama yake ni somo hili la leo, kumshukuru katika kila anachotupa.
Amen.
Kila anachotupa. Ukiona biashara haiendi vizuri, mwambie Mungu, kazi yangu najua wewe ndiye unayejua. Ukiona kuna magonjwa mengi kwenye familia yako, mwambie Mungu kuwa hili magonjwa hatujaambiwa, hatujaandikiwa, sio magonjwa. Fukuza magonjwa kwa sababu unayo mamlaka. Ondoa kitu kinachoitwa hofu. Ifukuze hofu kwa njia na namna yoyote. Na njia moja tu ya kuifukuza hofu ni kumwachia Mungu awe mtawala kwenye maisha yako yote.
Amen.
Yaani kusikuwe na sehemu fulani tunamkoseaga Mungu. Usiwe na kipande fulani cha kusema hapa sio kwa Mungu. Hapana. Mungu ni katika kila chochote ulichokuwa nacho. Kama ni pesa mwachie yeye, mke na mume mwachie yeye, watoto mwachie yeye, kazi mwachie yeye, biashara mwachie yeye, za kwake. Yeye awe ndiye msimamizi na mwangalizi wa chochote ulichokuwa nacho pamoja na wewe. Ukiacha hivyo kuwa sasa hapo utaniuliza sasa mchungaji, hapo niache vipi? Kuna vitu vingine Tunakuwaga tunavisimamia wenyewe, na hili linakuwaga tatizo. Ndio maana unakuta mtu anakwenda kutafuta mafuta kwa sababu kwa jina la Yesu imeshindikana. Yesu hajawahi kushindwa na chochote. Mtu anakwenda kutafuta hirizi kwa sababu anaona hii haiwezekani kwa Mungu, hii hapa ni lazima kwa hirizi. Kama hiyo hirizi imetengenezwa na huyo mtu, huyo mtu ametengenezwa na nani? Huyo mtu aliyetengeneza hii hirizi ni wa Mungu. Kwa hiyo Mungu bado yuko juu ya yote.
Amen.
Kama kuna magonjwa kwenye familia yako, hayo magonjwa yametokea wapi? Huko yalikotokea yuko Mungu. Kwa hiyo hayakija hapa, yazimike kwa jina la Yesu. Unayo mamlaka na uwepewa mamlaka ya kuzimisha, unayo mamlaka.
Amen.
Tatizo linapokujia watu wa Mungu ni ile kuingiza hofu. Yaani ukiibeba hofu, hivi ushawahi kumsikia mtu anakwambia sasa kama wewe ni mtu anaomba wewe, sasa kama wewe ni Mungu, hebu ondoa. Anakemea pepo huko, labda sijui bati limeguswa huko usiku na bundi. Sasa wewe bundi, Mungu mwangalie wewe, kuna vitu vingine ni lazima vitokee tu. Wewe chapa usingizi. Nyau akilia kwenye bati unaona oh, kashakuja huyu. Ni kwa sababu umeingiza hofu. Lakini ukimruhusu Mungu kuwa hapana, kama huyo nyau naye tunaona anatembea, basi mimi nahitaji kuchapa usingizi. Mmesoma habari za Petro? Mmesoma habari za Petro alipokuwa amekamatwa na ametiwa gerezani, anasubiria kesho asubuhi hukumu yake. Sasa ukijifunza kuhusu habari za Petro, Petro alipokuwa amekamatwa, amewekwa ndani jela mle akisubiri kesho hukumu. Usisahau kuwa wenzie walikuwa wengi washahukumiwa, wengine washakatwa vichwa, wengine ilikuwa ni hukumu wakati ule, lakini iko zamu yake. Sasa yeye kitu kimoja tu ambacho alikijua Petro akiwa kama Petro, alijua maisha yangu sio mali yangu. Na hivyo ndivyo ulivyo. Wewe sio wa wewe, wewe ni wa yeye, na mimi ni wa yeye, mimi sio wa mimi. Yaani Mungu anafanya chochote anachokitaka kwenye maisha yangu kwa sababu yeye ndiye mmiliki wangu. Kwa hiyo ana mamlaka ya kufanya kitu chochote. Kwa hiyo Petro alipoona kuwa yani hana chochote cha kuweza kufanya, aliona inachapa usingizi. Jamaa kauchapa usingizi. Halafu ndipo pale nasema hivi, unapomwachia Mungu afanye kwenye wakati wake. Sasa unasema sasa hapa kwa sababu hainihusu hii. Unapomwachia Mungu, Mungu anafanya kwa sababu yupo. Na mtu asikudanganye kuwa hakuna Mungu. Mungu yupo. Kwenye mitandao, matumizi ya simu. Kwenye mitandao tunakutana na watu wengi sana. Mtu mwingine nimemkuta anamtukana Mungu. Yaani wewe hujawahi kutukana jamaa anavyomtukana Mungu. Sasa ukiangalia jamaa anamtukana Mungu wakati kaumbwa na Mungu. Anakutana anakuambia kabisa kama hivi huyu Mungu yeye mpaka anasema eti atatuua. Sasa anaagiza kabisa sasa kama anaweza hebu aniue. Yaani anabishana na Mungu, hebu aniue sasa. Yes Mungu. Na watu kama hawa Mungu anawatunza sana. Amina. Sasa kitu muhimu sana cha kutaka kuangalia, na nataka nikwambieni, ana watu wengi huyo. Yaani kaanza mmoja kusema Mungu si Mungu, na kama ni Mungu basi kaanza kuongea ya kwake upumbavu mwingi kaongea. Alafu sio amebaki peke yake. Unasikia wengine wanasema kweli lakini hivi kama Mungu kwenye comments kweli, lakini kama Mungu angekuwepo sasa kwa nini huyu Mungu kama angekuwepo, kama yupo, kwa nini hakumuua shetani? Kwenye comments kuna upumbavu mwingi umeongelewa huko.
Kwa hiyo yule kamtukana Mungu na wengine nao kwenye comment zao wanasapoti kuwa inawezekana Mungu hayupo. Sasa huyu Mungu sio wa hivyo. Mungu ametuumba sisi, lakini usisahau Mungu ameumba kilicho chema, kilicho safi na kisicho. Mungu huyo huyo. Sasa kama Mungu kaumba kilicho safi na kisicho safi, Mungu anataka kilicho safi kiwe kingi, lakini kisicho safi kiwe kidogo. Mnamkumbuka alipokuwa amemwambia Nuhu habari ya kuchukua wanyama na viumbe wale wengine? Anasema chukua vilivyo safi viwe saba mara mbili mbili, lakini visivyo safi viwe viwili tu, alafu viweke ndani, yaani na vyenyewe viwemo. Kwa hiyo kumbe Mungu kaviweka, usiwe mmoja kati ya visivyo safi huko ndani. Haleluya.
Amen.
Usiwe mmoja kati ya visivyo safi, yaani uwe katika hii tunahitaji kujitahidi. Hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu, lakini tunahitaji kujitafiti na kujitengeneza, yani kuishi kwenye toba. Tunapoishi ndani ya toba tunatafuta ukamilifu. Mimi ndio maana pale nakataaga kuwa mtu anakuambia mimi nimeokoka miaka 200 iliyopita. Mwingine anakuambia mimi nimezaliwa tumboni, nimeokoka toka tumboni mwa mamangu. Yaani yeye alipoingia tumboni mwa mamake akaokoka, amezaliwa mpaka alivyozaliwa mpaka leo bado kaokoka. Wakati unaambiwa mtu kwa kinywa chake anatakiwa akili. Na sasa hii kuhusu tukiongelea habari ya toba, manake tunaongelea habari ya utakaso wa kila wakati. Inawezekana nilipoingia hapa kuna wengine nimeshakukwazeni sana sasa hivi, basi nisameheni. Haleluya.
Amen.
Nisameheni kama nimekukwazeni, lakini mimi sijaona kwamba nimemkwaza mtu. Mamangu Amina, nimekukwaza?
Hapana.
Amina. Basi tusikwazane wala. Amina. Kwa hiyo ili tupate kumjua Mungu na tupate kuwa safi tu katika vile saba saba, ni muhimu sana tuishi kwa kujichunguza na kwa toba.
Amen.
Kuna wengine hatuwezi kujicontrol, wengine hatuwezi kujicontrol, kutengeneza uadui na mtu ndio kama ndio mitaji yetu. Natengeneza urafiki hapa na mdogo wangu, alafu naweka ile kumbe namvuruga na Esther. Halafu nitakaa na binti yangu hapa na kumbe namvuruga na Norini. Si najua ni marafiki. Sasa ili msipatane, ili Norini wewe ukae kimpango wako na yeye naye akae kimpango wake, nakaa katikati, nafanya ile. Sasa Norini, nyinyi hapo wanne hapo, nyinyi ni wana praise. Mtakuta mnapoingia kwenye praise, ukimwangalia tu Irene ukimuona, tatizo nini? Kumbe nimesha kutafunieni matango mwitu. Na hayo ni maisha ya sisi tuliyokuwemo humu. Na huyu mtu wa namna hii hata afanyiwe, unajua kuna watu hawana shukrani. Mshawahi kuishi na watu wasio hawana shukrani? Yaani chochote wewe mfanyie chochote. Mnunulie zawadi ya kanga, ukimletea nakwambia hii kanga lenyewe sijui limekaaje. Umletee kiatu, atakipima, atakiangalia, ataona kiatu kimekaa vizuri, lakini kilivyokaa huku mbele, yaani sijui labda hapa nitafute mtu nimpe. Yaani mtu hashukuru. Unaelewa eh? Sasa ni hivi, tunahitaji kujua kuwa siku zote sio jana, na maisha, ubora na utamu wa maisha ni mapatano.
Yaani ukitaka kujua ubora na utamu wa maisha ni mapatano. Mungu mwenyewe ni Mungu mwenye kupenda ushirika.
Amen.
Ukiona katikati, ukiona kuna mtu anakutafutia mtofautiano na mtu mwingine, ujue huyo hatokani na Mungu. Mungu ni wa ushirika. Lakini unakuta kwenye praise mkisimama au kwenye kwaya, wanakwaya na wana praise, unaweza kukuta wana praise wawili marafiki, alafu watatu marafiki, watatu hawataki wale wawili. Na ndio maana kwenye kuanza kuimba utakuta mwingine yeye ndo master, mwingine akiimba yeye hajui. Mwingine akiimba mwingine anataka hataki kuitikia. Utamwona nini tatizo? Ni kwa sababu ameimba hali hii. Sio roho ya kimungu, hakuna shukurani hapa. Maandiko yanasema kila mmoja amepewa cha kwake.
Amen.
Amen.
Kila mmoja ana thamani yake. Kila mtu ni muhimu, ana umuhimu wake. Akiwa na umuhimu mbele za Mungu, basi ana umuhimu katika umoja wetu. Na umoja wetu ni sababu ya umoja wetu ni Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji kumshukuru Mungu sana kuwa hata jioni na usiku huu sisi tuko hapa. Lakini je, tuko hapa kweli? Tuko hapa au wengine tuko hapa tumekuja kwa mipango mingine? Sijui kama mnaelewa.
Amen.
Wengine sio wamekuja kwenye semina hivyo. Lakini sio hawapo waliokuja kwenye semina. Hapa sote tupo kwenye semina. Amina.
Amen.
Sasa nisikilizeni vizuri. Shukurani inakuja palipo safi.
Amen.
Amen.
Lakini kama hapapo safi, nipigie mfano mdogo wangu. Mzee Haruni.
Naam.
Unaonaje kama kila siku utampelekea mama zawadi, alafu ukipeleka, yaani na wewe ukafikiria hii hapa ndo nampelekea mke wangu, ukaniletea mimi ukasema hii na hebu shike kwanza hilo, chukue siku ya kwanza. Alafu siku ya pili ukatoka tena ukasema jana mama kanitoa nisha, hebu ngoja leo nijitahidi tena. Alafu ukachukua tena ukaangalia hichi kiatu, hichi kiatu kizuri. Alafu ukifikisha mama anakuambia hivi hivi na wewe nayo na akili zako hasa. Sasa hichi kiatu mbele ndo kama nyuma, hichi kiatu unaniletea mimi. Yaani ukakaa ukafikiria, yaani kiatu hichi ndo nampelekea mke wako. Hivi kesho utakuwa na moyo wa kumletea tena?
Hapana.
I say ushanifukuza hapo mama. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza kuwa na shukurani. Nisamee mdogo wangu hivyo. Tunahitaji kujifunza kuwa na shukurani mbele za Mungu. Tunahitaji kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Ukipewa shukuru, hujapewa shukuru, kwa sababu ipo wakati na Mungu anapokupa ujue amekupa kwa makusudi yake, lakini anapokunyima ujue amekunyima kwa wakati kwa makusudi yake.
Amen.
Kila kitu kina makusudi yake. Kwa hiyo tunapojifunza habari ya shukurani, maana yake tunajifunza kuwa Mungu anastahili kushukuriwa katika kila jambo na katika kila namna ya alivyo yeye. Mzungu mmoja akasema hivi, nimelipa pesa nyingi sana mpaka nimefika hapa, halafu mvua inanyesha. Hebu niambie, hii mvua inanyesha mpaka saa ngapi? Sasa mimi nikamjibu mzungu mmoja nikamwambia sijaongea na Mungu, lakini naona kama hii mvua baada ya dakika 15 hivi itakatika, alafu jua litatoka. Nikaa kama nimejiroga. Shadrack, 5 minutes. Yaani zimebaki dakika 5.
Boy.
Kazunguka, karudi. Do you think in 2 minutes the sun will come out? You said 15 minutes. Hey. Sasa alafu Hiyo anapokuambia dakika 2 zimebaki, kiza ndo kinazidi kuingia. It's getting more darker. Yes, it's getting darker. So yeah, you said it's 2 minutes. Sasa Mungu alivyo ajabu siku ile. Sijui jua lilitokea wapi. Mawingu yote yakapigwa pa, alafu jua likatoka. Akasema wow. Man, umejifunza vipi habari ya kuangalia weather? Yaani dakika 15 kamili jua limetoka. Halafu karudi. Amekwenda zake huko mvua, sikakutana naye mvua baharini huko. Shadrach, you said 15 minutes, yes, the sun came out. Lakini sasa mbona nimefika baharini tu alafu mvua? Nikamwambia sasa wakati mvua imeanza kunyesha baharini na wewe ungeingia kwenye maji, kwa sababu mvua si maji, ungeingia kwenye maji. Sasa hapo umekosea wewe kutoka nje kwenye mvua. Sasa ushafika kwenye maji, ingia majini huko. Yenyewe inanyesha wewe unaogelea. Kaniangalia katikisa kichwa. Sasa tusiwe kama wazungu hawa wanaotaka kujua mvua inakwisha saa ngapi. Hapana, mvua kaileta Mungu, jua kalileta Mungu. Ikiwa baridi acha iwe baridi, likiwa jua liache liwe jua, ikiwa wakati gani uache uwe wakati gani, kwa sababu wakati wote ni wakati wa Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa tusiwe tunataka tu na wazungu, sio tu mimi niliokutana na hayo, nafikiri hapa wote mnaofanya kazi na wazungu mmeshakutana na hayo. Hey, wazungu wenda wazimu, sijui wenda wazimu, wamedata, sijui wamedataje yani. Yani hata watoto huwezi kuwalinganisha mzungu na mtoto. Yani hawana akili, mimi niseme. Mungu anisamehe nisaidie kwa hilo. Wazungu hawana akili. Anakwambia hivi, nimeona kama jua limechelewa kutoka. Jua limechelewa kutoka. Unajua kwa nini? Sasa mimi ndo nilikuwa na volume ya kulileta jua. Naona kama joto kali sana. Joto kweli. Hivi unaweza kujua hii kwa nini? Siwezi kujua. Kwa nini huwezi kujua? Sasa wewe mbona hujui? Yaani ni watu ambao hawa kaniandikia rafiki yangu mmoja. Amenipigia picha kwao ni snow. Ni snow ya ajabu, yani ni snow. Vijumba vyao vimefunikwa na ile snow mpaka kuta zote na zile roof zote zimekuwa kama vimlima fulani hivi vya barafu. Halafu mimi naongea naye kwenye WhatsApp, nimevaa singlet. Ananiambia, wow, is it hot? Namwambia yes, it's very hot. I'm even sweating na natoka jasho. Wow. Why do you think God gave us snow? Kwa nini Mungu hatupa snow sisi? Sasa Mungu ni Mungu, anafanya yeye kama anavyotaka. Mwingine naye kaniulize, mimi nakwambia kuna wazungu na watu wengine, sio tu wazungu, na sisi wengine Waswahili hivyo hivyo. Mtu mwingine akaja, da faza, yani hii jimu au unakula ugali sana? Tena akaapa kwa jina la Mungu, haki ya Mungu faza, nitaanza kula msosi siku hizi, yani mpaka niwe na, anataka kigimbi. Sasa ni kwa nini Mungu hajanipa kigimbi kama namna hii? Binti yangu, jikubali hivyo hivyo ulivyo. Halafu mwambie Mungu asante kwa kuniumba hivi nilivyo, kwa sababu kuna makusudi makubwa hivyo hivyo ulivyo. Sasa kuna watu hawana shukurani na vile alivyoumbwa yeye. Na ndio maana wengine hasa wanawake na wanaume siku hizi ndo tumezidi. Hivi mnajua kama wanaume siku hizi tumezidi kutaka kuvaa sketi? Mnajua hilo? Nimeangalia jamaa yangu mmoja hivi ana ndevu halafu kavaa gauni. Halafu sauti eye, nikaona sasa tumekwisha. Mwingine Kaenda kuchomolewa maumbile ili achomeke maumbile ya kike. Pumbavu. Mnaiona dunia ilikoelekea? Yaani Mungu kaniumba mwanaume, halafu mimi mwanaume leo niwe mwanamke. Mnaiona hiyo dunia hiyo? Hiyo dunia hiyo, hiyo dunia hiyo, na vidole vyenu. Kwa maana hiyo sisi ambao tumefanikiwa, mimi nasema tumefanikiwa kumjua Mungu, ni muhimu sana kumshukuru Mungu kwanza tu kwa nafasi hiyo uliyopewa ya kumjua Mungu.
Amen.
Ni ya peke yake sana. Lakini mshukuru Mungu kuwa amekupa afya na uzima, amekupa na hicho ulichokuwa nacho chochote, lakini amekupa hivyo ulivyo, pokea hivyo ulivyo. Mshukuru Mungu kuwa amekupa siku ya leo. Mshukuru Mungu kuwa kwa siku ya leo amekupa furaha, amekupa amani na amekufanya hivyo ulivyo mpaka sasa hivi. Unajua kuna wengine hawana shukurani, anaona ndio kama yule rafiki yangu, no, sio rafiki yangu, bado yule mjinga sio rafiki yangu, anakwambia mjinga mmoja hivi hafai hata kuwa rafiki. Anakwambia hivi, sasa kama huyu ni Mungu, yani yeye anayesema anasema atakuja kutuchoma kwenye moto, kwa nini ametuumba? Yani kwa nini ameniumba? Sasa huu moto kama ameniumba ili akanichome moto, si anichome moto? Yaani kaniumba alafu ili akanichome moto, alafu eti anapingana na wokovu huyo, eti niokoke. Niokoke ili iweje? Sasa kama huo ndo moto basi anichome nao. Sasa si anichome nao sasa hivi? Yaani nataka apigwe kibiriti saa hiyo. Kuna watu, lakini tunapomshukuru Mungu, nataka nikwambie hivi, tunapomshukuru Mungu kuna mengi sana tunayoyapitia ambayo hatuyaoni sisi, tunapita kama malaika wanaoishi.
Amen.
Tunapoishi kwa shukurani, kwa kumshukuru Mungu kwa namna zozote, kwa hali ya namna yoyote tuliyo kwa, haijalishi kwa hali gani, unapomshukuru Mungu anakupitisha kwenye mapito mengine ambayo yanakufanya watu wengine wakuchukie bila sababu. Hivi hamjafukuzwa kwenye nyumba za watu nyie?
Sana.
Mnafukuzwa kwenye nyumba za watu. Mimi mzee mmoja akaniambia wewe usije kununua kitu dukani kwangu. Yaani hata nisiende dukani kwake kununua kitu. Sio, unaelewa hiyo? Sasa sio tu kwa sababu labda ni tunaitwa Wakristo. Hapana. Kuna Wakristo majina, lakini Wakristo wa Kristo, yani wale Wakristo, Mkristo wa Kristo ana namna ya peke yake sana kwenye mazingira ya kawaida huko nje. Yaani wewe tunapoambiwa sisi ni chumvi au ni nuru, unaishi kama moto. Na ndivyo ulivyo.
Amen.
Wewe ni moto pale kwenye mazingira uliokaa, ujue pale unapokaa. Nikwambie ni Nungwi. Nungwi kabla Yesu hajatajwa ilikuwa Nungwi kuzimu. Yaani watu walikuwa wakipika uchawi hapo. Wakipika utumbatu wanakuja kuujaribisha hapo. Hiyo Nungwi hiyo mimi naijua. Nyinyi mliokuja jana hamwezi kujua hiyo. Hiyo Nungwi hiyo ya mtu kupigwa mikwaju alafu hajui nani anipiga mikwaju. Hapo hey! Unapigwa mikwaju. Jua kali saa 7 mchana mtu anatandikwa mikwaju, halafu hamuoni nani anamtandika mikwaju. Hapo kwenye makaburi hapo. Jamani wao achwa ya. Nini tatizo? Ashapigwa mikwaju huyu. Tatizo ni nini? Kulikuwa na wakati mimi nimeanza kazi ya utalii kwa miaka hiyo, wakati kulikuwa bado hakuna utalii, miaka ya 95. Mwanamke akiwa katika siku zake hawezi kupanda boti kufika Tumbatu. Mkiwa wote kwenye gari, kwenye boti itapinduka, itapinduka tu lazima. Hiyo ni lazima.
Hiyo kabla ya kutajwa Yesu. Sasa hivi Yesu katajwa, sasa hivi tunaishi maisha tu. Unajua tushawafanyia hata urais wenyewe. Japo kwa bado kuna nyumba nyingine, tukiomba, tukikaa kwenye zile nyumba tukamshukuru, tukamwomba Mungu alafu tukamshukuru kuwa amegeuza, tunaishi kama tuko paradise fulani. Bado ziko nyumba ambazo mkiingia unakuta umeshafanya mapenzi na mtu alafu humuoni. Hizo nyumba mshazisikiaga hizo? Mshazisikiaga hizo? Hamna hizo nyumba sasa hivi. Lakini kufukuzwa mnafukuzwa dai. Mnafukuzwa kila siku. Mzee Meshaki ushafukuzwa mara ngapi? Mara kibao tu. Kufukuzwa tunafukuzwa. Sasa nikwambieni kitu. Siri ya Mungu ili akafanye vizuri na sisi sio tumlalamikie. Tumshukuruni Mungu. Mshukuruni Mungu. Mshukuru Mungu kuwa uko hai. Mshukuru Mungu kuwa akakupa afya. Mshukuru Mungu kwa yote. Yaani mshukuru Mungu. Ukitaka kujua kuwa somo kubwa alafu ambalo halina thamani ni somo la shukurani. Kwenye shukurani mtu anaweza kuwa na dakika moja ya kumshukuru Mungu. Lakini kwenye kumlalamikia Mungu mtu anaweza kulalamika masaa matatu. Tushagunduaga hivi. Yani sasa Mungu angalia, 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 mimi nikafanya 1 2 3, mimi nikafanya, nimekutolea sadaka 1000, nikao yule nikao. Sasa Mungu sasa angalia mpaka sasa hivi mimi naona nishachoka. Yaani unalalamika mpaka unajipatikia haki. Sasa leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Amina. Hebu mshukuru Mungu bila kumlalamikia chochote. Mshukuru Mungu bila kuingiza kitu chochote cha kulalamika. Usimwombe Mungu kitu, ila mwambie asante kwa kile ulichokipata, ulichokipokea na kile ambacho hujakipata au hujakipokea. Nikwambie hivi, ukimshukuru Mungu katika imani ya ndani kwa kile ambacho hujakipata mwaka mzima, siku ya leo inakwenda kuwa ufunguo wa kupokea kile ambacho hujakipokea. Lakini tu umshukuru Mungu kama umepokea, halafu utayaona majibu.
Amen.
Amina. Mungu awabariki sana.